Msalaba. Kwa nguvu nitasafiri, tautwika msalaba hata mji wa Sayuni. Yesu nitembee nawe. Tufunge macho tuombe. Baba unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa mchana huu wa leo. Tunakushukuru kwa sababu tumekiri kutaka kutembea na wewe katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa kutupatia uhai. Tunakushukuru kwamba umetuwezesha tunatembea na wewe. Ndio maana tuko hapa. Bwana, tushike mkono, kwa sababu dunia hii tutakapoifuata hasara ni nyingi, bali tukitembea na wewe tutafika mbinguni. Tunaomba haya kwa jina la Kristo, amen. Wana PK, habari za mchana, habari za Sabato. Nimefurahi kusimama hapa kwa sababu nimesimama katika kumbi kama hii kwa miaka 20. Hivi hivi. Kwanza nimesoma kwenye kumbi kama hii kwa miaka 7, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Shahada ya kwanza, shahada ya pili, PhD sikukaa kwenye ukumbi kama huu. Nikiwa hivyo, halafu nikasimama miaka 20 katika Chuo Kikuu cha Madaktari Muhimbili, wanafunzi wakiwa hivi. Sasa baadaye nikaondoka nikaenda kukalia viti vyekundu kule, nikatetemeka kwanza. Maana nilikuwa nikisimama hapa nilikuwa naongea Kiingereza. Kule kwenye viti vyekundu nikaa naongea Kiswahili. Sasa nimerudi tena hapa. Kwa hiyo mnapoona natetemeka kidogo, naomba mnisamehe. Ukibadilisha hali ya hewa pia kuna mtikisiko. Lakini nitakapoanza kasi basi nitakwenda vizuri. Kule bungeni wanatupigia kengele. Najua nina nusu saa. Naona hapa sitapigiwa kengele. Ngoja niandike muda nilioanza. Okay. Kama nilivyotambulishwa, kwa kweli nawashukuru, mmenitambulisha vizuri. Mpaka mwenyewe nikawa najishangaa. Mimi najishangaa, ninajishangaa, lakini sasa sijishangai, namshangaa Mungu. Mimi namshangaa Mungu, yaani hapa nilipo mimi sijielewi. Na mimi kitu kikubwa kwangu ni uimbaji. Waimbaji nawashukuru sana. Najua wote tunaimba. Na mimi zamani nilikuwa naimba, sasa sauti naona imeanza kukwaruza kwaruza. Naona hata mic situmii kwa sababu nimezoea kuongea kwenye kumbi. Nadhani mnanisikia. Naona kama hii inatanisumbua. Lakini na mimi nilikuwa mwimbaji mzuri sana. Kibise anajua tulikuwa tunaimba sana parane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa mwimbaji. Kwa hiyo tutakachoondoka nacho kwenda mbinguni ni uimbaji. Tukifika huko tutaimba. Mimi naimba sana. Na mwili wangu huu unafanya mazoezi. Ninaweka huwa, ninavaa hapa alafu ninaweka simu, ninaweza nikatembea kilomita 7 nasikiliza nyimbo tu. Kwa hiyo mimi ni mwimbaji. Napenda kusikiliza nyimbo sana. Na hata nyimbo za kwenye kitabu, hata hakuna wimbo ambao mimi natumia kuangalia hata kwenye simu. Nazijua beti la kwanza mpaka, yani nyimbo zote nazijua. Kwa natumia kwenye kichwa changu. Namshukuru Mungu kwa hili. Wachungaji nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwamba mmekuwa pamoja nasi, mmetukumbuka. Nadhani hili ni kwangu ilikuwa ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza ilikuwa ni Arusha, lakini wakati huo nilishindwa, nafikiri nilikuwa nimesafiri. Lakini leo nimshukuru Mungu. Na akiri kusema kwamba nilichanganyikiwa kwa kweli. Mambo ni mengi kule na mimi ni mgeni bungeni, kwa hiyo kulivyokuwa na mtikisiko nadhani mnauelewa, ulinifanya hata nikashindwa kujipanga kuja vizuri. Lakini ningekuja kisaikolojia vizuri, nadhani tungepata dozi nzuri. Mungu akitupa uhai siku nyingine tutaongea vizuri. Lakini basi itoshe tu kusema kwamba Bwana ni mwema wakati wote. Na tunapopata nafasi kama hizi tunamshukuru Mungu sana. Mimi kwa kweli sijajiandaa kuongea. Sikuwa najua niongee nini. Japokuwa nakiri mchungaji alishaniambia nitakuwa na session, lakini baadaye nikasahau. Najua mambo yakiwa mengi unasahau. Lakini mwalimu hakosi. Labda niseme kidogo mimi ni nani? Mimi ni mwalimu, profession yangu ni mwalimu.
Nilianza mimi kusoma cheti cha ualimu, na ninapoanza kusema hivi naomba tayari nimeshaingia kwenye somo, kwa sababu kuna usomo ambalo tunatumia wazungu unaweza kaita case study. Kwa hiyo naomba na mimi niwe case study, maana naongea na watu ambao nyie siwafahamu wengi background. Na mimi ni PK. Baba yangu anaitwa Mchungaji Daniel Nahato. Yeye anatokea Babati na aliongoka kutoka katika kanisa moja la JFF mwaka 71, mimi nikiwa na miaka 4. Na baadaye alikwenda kusomea uchungaji, na miaka yetu mingi tumekulia Upareni. Kwa hiyo mimi ni half caste, ni Muirak, lakini vile vile ni Mpare zaidi. Naongea Kipare kuliko kawaida. Ndio. Kwa hiyo baba sasa hivi ni na mama ni wame retire, wamestaafu na wanaishi Mwanga. Lakini watoto wake bado tunaendeleza Injili. Na dada alikuwa ananiambia, alikuwa na mdogo wangu Ukonga, alikuwa ni mzee wa kanisa, pia alikuwa mwimbaji. Na mimi nasali katika kanisa la Kinondoni. Kuhusu, nakwenda haraka kwa sababu pia dakika 30 sio nyingi. Naomba pia niseme kidogo kuhusu vyombo vya habari alivyovielezea mchungaji. Mchungaji yuko wapi? Mchungaji, asante sana kwa kuongea. Na bahati nzuri mimi niko katika kamati ya huduma za jamii ambayo mojawapo ni habari na utamaduni, masuala yote ya habari. Kwa hiyo nitalichukua hilo na nitahakikisha kwamba ninaongea na waziri wa habari na naibu waziri wa habari pia ni mdogo wangu. Kwa hiyo tutaona jinsi ambavyo tunaweza pia tukaliweka, kwa sababu serikali yetu nimekwenda pale kwa ajili ya pia kulitumikia kanisa. Kwa hiyo ninapopata mambo yote yanayohusu kanisa, na mimi ni sehemu hiyo. Na nafikiri hata kama mchango utapita, naomba pia nitachangia katika kuboresha huduma hiyo. Nimekuwa na Ngofira tumekuwa yeye tukifanya naye vipindi. Kwa hiyo mimi ni mzoefu katika hii Hope Channel na Morning Star Radio, nimekuwa nikirusha nao vipindi vya Morning Star Radio na nikirekodi pia kwa Hope Channel vipindi mbalimbali. Kwa hiyo vyombo vya habari ni vitu muhimu sana katika kusambaza habari ili kuwafikia watu wengi, kwa sababu wanavisikiliza. Na kwa hiyo wanaposema kwamba tusambaze hizi habari zifahamike, na mimi naomba kugongomea msumari hapo kwamba ni muhimu. Sasa nilikuwa narudi tena kusema kwamba kitaaluma mimi ni mwalimu. Na baada ya kuwa mwalimu nikajiendeleza kujikita katika masuala ya saikolojia, ya masuala ya ushauri nasaha na saikolojia, lakini vile vile nimesomea masuala ya afya ya jamii ya kimataifa. Sasa katika hapo anachanganya kwa nini naitwa daktari. Mimi ni daktari kwa sababu nimefanya PhD katika masuala ya demografia, kuangalia masuala ya afya. Kwa hiyo mimi sio daktari wa kutibu, ni daktari wa kusomea. Kwa hiyo naomba kidogo mambo ya madaktari yako, lakini mimi ni daktari wa kusomea, lakini masuala ya afya ndio maeneo yangu zaidi na ushauri nasaha. Pengine niongelee kuwa mtoto wa mchungaji. Kuwa mtoto wa mchungaji nafikiri ni kitu muhimu sana, kwa sababu kwa nini tuko hapa? Wa vijana wa Kiadventista wa Sabato wengi wako wangapi duniani? Ni wengi. Kwa nini tumejibagua kuwa group tofauti tukasema ni PKs? Sijui, mimi sikuwepo katika kuandika hiyo proposal ya kusema kwa nini PKs. Lakini mimi najiuliza kwa nini mimi? Nini mimi? Kwa nini mimi ni nani? Nafikiri hilo ndilo lilokuwa lengo kubwa la mimi ni nani. Kuanzia ni nyumbani tangu nimezaliwa, nimekuwa katika familia ya mchungaji, mimi ni nani? Na malengo gani? Na kwa nini mimi? Sasa nikienda hapo najikuta maswali mengi watu wanauliza. Ah, yule mtoto wa mchungaji. Yule mtoto wa mchungaji. Ukifanya kitu mtoto wa mchungaji, yamenikuta mimi sana. Na nimepata nayo shida sana. Ndio changamoto kubwa. Hata leo nimefanikiwa, mtoto wa mchungaji. Nilipoanguka, mtoto wa mchungaji. Nikijikuta nimevaa hivi, mtoto wa mchungaji. Nikijikuta hivi, mtoto, jamani, mtoto wa mchungaji ni nani? Turudi kujiuliza hilo swali, wachungaji, watoto wenu ni nani? Sisi ni nani? Nikiwauliza hili swali, nitapata majibu mengi. Lakini naomba nitumie lugha nyepesi kusema sisi ni chumvi Katika ulimwengu sisi ni taa inayoangaliwa na watu wengi na watu wote, kwa sababu watu wanatutegemea. Mtoto wa mchungaji, watanini tabia za wachungaji, na tunategemea nini kwa mtoto wa mchungaji? Naomba niseme ya kwamba mimi nimekulia Suji. Suji, kuna mtu anatoka Suji hapa? Ah, yes, Roy, natoka Suji. Lakini sijui kwa nini, nafikiri hatukusoma wote Suji. Sijui ilikuwaje, ulikuwa nyuma yangu nadhani sana. Mimi nimesoma Suji. Wakati ule Suji ilikuwa ni eneo la Waadventista wa Sabato tu. Yaani ikifika siku ya Ijumaa jioni, tena kumbuka mimi nilikuwa baba ananiambia kagonge kengele. Kengele ilikuwa ile ya kuvuta pale mission ya kuvuta. Kwa hiyo nilikuwa napata kama raha fulani hivi kwenda kuvuta kengele. Nilikuwa najiandaa mapema kwenda kufungua Sabato. Lakini kwa nini? Nilikuwa nasikia ile raha ya kuvuta nini? Kengele. Baba anatembea anaenda kanisani, mimi nilikuwa kengele vile ngenge ngenge ngenge. Ile nafikiri bado ipo. Nilikuwa nimealikwa kwenda kule juzi juzi hapa, lakini bahati mbaya kukatokea mambo fulani nikashindwa kwenda, kulikuwa kuna Suji Day. Nilitamani kwenda kuiona ile kengele ambayo nilikuwa naipiga. Lakini ile kengele ikawa inanifanya mimi sisahau kwenda kufungua Sabato. Kwa hiyo baba alikuwa anakwenda, mama wakati mwingine alikuwa na mamangu alikuwa nesi, alikuwa anachelewa kwenda kazi, lakini mimi nilikuwa nakumbuka kwamba ikifika Ijumaa lazima kengele ya pili nikaigonge na niingie kanisani kufungua Sabato. Yale maisha ya kugonga kengele nayakumbuka mpaka leo. Japokuwa kweli kuna wakati nakiri kengele inanikuta pabaya. Kengele inanikuta sehemu ambapo nashindwa kupiga kengele. Lakini nafsi yangu inanishtaki. PKs, nafsi zetu zinatushtaki kwa matendo yetu ya nyumbani tulioishi nayo. Mimi kengele inanishtaki inapofika Ijumaa, kengele inanishtaki. Napokuwa pale Muhimbili nafundisha, inapofika saa 12 nimejisahau, Waadventista wa Sabato wananyanyuka na mimi ina kengele inakuja kichwani. Kumbe muda wa Sabato umefika. Nanyanyuka naondoka. Wangekuwepo wa Muhimbili wangeniambia. Kuna aliyesoma Muhimbili hapa? Maana hakuna mwanafunzi wa Muhimbili ambaye sikumfundisha hiyo kozi ya health psychology mwaka wa kwanza. Kwa hiyo naona tulioko hapa wengi ni vijana. Na hata kama sio vijana, tujikumbushe. Maana sasa tuna watoto. Mimi na watoto ambao ni vijana. Na hata kengele na mimi nawakumbusha. Yaani inapofika mimi tena saizi kuna teknolojia, naandika kabisa ni muda wa kufungua Sabato. Ni muda wa kufanya hivi. Hasa tunaanza kuimba. Tunaanza kuimba kwa wimbo. Na mmoja alikuwa anasoma ardhi, mwingine yuko yudo, binti mwingine nilikuwa naye nyumbani. Tunaimba. Alafu tunachanganya zile sauti, tunatoa kama kwaya. Kwangu ni kengele ile ya Kiadventista. Yaani yameendelea kuwa maisha yangu. Lakini baada ya kumaliza shule ya msingi mimi nilikwenda kusoma Parane. Ni shule tena ya Kiadventista ya Kisabato. Pale mwenzangu atakuwepo sasa Kibise, sijui yuko wapi hapa. Tulikuwa Parane, baba yake alikuwa mchungaji, mama yake alikuwa matron. Ilikuwa pia saa 12 wote tuko chepo. Dada tumesoma na wengine na dada zao na kaka zao Parane. Dadako Doris tulisoma naye. Ikifika saa 12 tuko kanisani. Kila mtu anajua anakaa wapi. Tukiimba, si kwanza kwaya hakuna. Tumeshajipanga kila mtu na sauti yake. Kwa hiyo yale yakawa ni maisha. Tunaendelea Jumamosi, tunaendelea. Tatizo sasa likatokea baada ya kutoka Parane. Nikaenda jeshini. Jeshini sikumbuki kama nilitunza Sabato. Kule kwa kweli sikumbuki. Naomba nikiri ule mwaka sikumbuki, ni mwaka 88 kwenda 89. Kule naona ilikuwa sijui hata kama nilikumbuka kengele au nilikumbuka nini. Lakini bado nilikumbuka Sabato. Nakumbuka mwaka mwezi 6 ya mwanzo ndio sikukumbuka Sabato, lakini miezi 6 ndio kuja kumalizia Mgulani nikumbuka Sabato. Nilikuwa tunaruka ukuta na mwenzangu, mume wake anaitwa Profesa Msafiri, yule dada Maregesi, Na tunakwenda Magomeni kusali, alafu tunaruka ukuta tena tunashika mti tunarudi. Kengele bado ilizidi kunikumbusha kichwani mwangu. Kwa hiyo baada ya JKT nikaenda Mpwapwa. Siku ya kwanza tukakaribishwa, tukaambiwa tunakaribishwa first year. Tukaenda, tukasikia tangazo, fulani na fulani, fulani na fulani, fulani na fulani watafungua mziki. Ha! Mimi kaa tu kama hivi, sijui Mpwapwa. Tukashangaa mziki umepigwa, wanaanza kufungua, wanacheza. Ah! Nini ile? Wanakumbatiana kabisa. Kweli. Baada ya muda naona jisahau sahau tena, unaanza na mimi kaanza tena, unaanza kutikisa kichwa. Kengele ile inaanza tena kupiga kichwani. Mimi ni Mwadventista, siruhusiwi kucheza mziki. Kwa hiyo baadaye tulikuwa na mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Nyagori, alikuwa Mpwapwa wakati huo, sasa hivi si ni marehemu kama kitu kama hicho, sikumbuki vizuri. Alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo baadaye tukachanganyikiwa, tukaingia kwenye sintofahamu kabisa. Vijana, nataka kuwaambia maisha ya duniani yana changamoto. Usipoweka vigezo vyako vya kukumbusha, kama mimi ambavyo nasema nakumbuka kengele, nakumbuka vitu fulani, nakumbuka nyimbo. Hata leo mchungaji aliyehubiri ametukumbusha wimbo wa zamani. Mpaka nikasema wimbo sijui tuliuimba wapi, lakini nimeuimba fungu la pili ndio nilisahau. Fungu la kwanza nimeukumbuka na chorus. Ni kengele. Kwa hiyo maisha ya PK ni maisha gani? Ni maisha ya kujiwekea vigezo. Tunaangaliwa sana. Tunaangaliwa na watu. Kwa sababu sisi hata kabla hatujazaliwa, Mungu alishatuambia tutazaliwa na wachungaji, na ametuleta duniani kwa kusudi, kwa nyakati, na ametuwekea uwezo ndani yetu ili tuweze kuwa na malengo mahususi duniani. Na malengo yetu ni haya yaliyokuwa yanasemwa leo, arise or I will go. Yale malengo ambayo tumehubiriwa leo, ndiyo yale ndiyo malengo yetu. Anayosema Kongo alikuwa nayo Ibrahimu, alikuwa nayo Lutu, lakini baadaye Yona alikataa ile lengo, lakini tunajua yaliyompata. Sisi ndio Ibrahimu wa leo, sisi ndio Yona wa leo, sisi ndio Lutu wa leo. Mambo yetu ni kuchagua. Lakini vile vile tujue ya kwamba sisi PK tumpate upendeleo. Upendeleo na nafasi ya pekee ya kumfahamu Mungu. Wengi wameongoka kwa uzoefu wangu kanisani. Watu wengi wanaongoka kwenye effort. Wanapoongoka siku ya wito wanakuwa na mhemuko, lakini baadaye hawa watu wanarudi nyuma. Kwa nini? Kwa nini wanarudi nyuma? Majibu yapo. Ni kwa sababu hawakupata ile misingi ya imani. Kwa hiyo kama kanisa ni wajibu wetu kuhakikisha kabisa kwamba hata kama hatuhubiri, hatufanyi nini, panapotokea watu wameongoka, ni kazi yetu kuwafuata nyuma na kuweza kujiwashirikisha yale tunayojua, kwa sababu sisi tumeshashiba chakula cha kumjua Mungu. Na pamoja na kushiba, lakini sasa kuna wengine hata tunapokula, tukitumia mfano wa kula, kuna wengine wanakula zaidi mpaka wanatapika. Sasa hiyo ndio ili katika kumkosea Mungu. Kwa hiyo sisi tuna upendeleo. Lakini wengi tumekuwa katika ujana, tumepitia katika ujana. Na wengi navyowaona ni vijana. Naomba kuongea nao kidogo tu kusema, maana mimi kidogo ni mtaalamu wa vijana zaidi. Ni kipindi cha mpito. Kipindi ambacho kuna mgongano kati ya uhalisia na imani. Kuna kuwa na mgongano. Hata unakuta kanisani binti wengi wachungaji tunakuwa tunasema, tunawaambia walifanya makosa, lakini unakuta kunakuwa na matatizo hata katika kuolewa na kuoa.
Vijana wengi wanakwenda kwa wanaume kidogo inakuwa nafuu, manake wanawabadilisha, lakini wasichana nao wakiona wenzao wanaletwa kanisani wanasema si mbona tumeachwa, na wao wanaamua kutoka. Kunakuwa na vitu kama hivyo. Lakini hata kwa PKs pia imetokea, kwetu imetokea. Lakini bado kuna ile kengele ambayo lazima inatukumbusha kwamba sisi ni watu wa tofauti, watu ambao tumeandaliwa katika kulitumikia kanisa. Sasa ni jambo la kushangaza unapomwona PK anakuwa tofauti na kanisa. PK anajiingiza kwenye makundi ya usengenyaji. PK anajiingiza kwenye makundi ya uhuni. PK anajiingiza kwenye makundi ya ajabu ajabu katika kanisa au ya kuwapinga hata wachungaji na vinara katika makanisa. Napenda kusema hata Dar es Salaam wengi ni wale ambao wamezaliwa katika familia za Kiadventista, ambao ndio wanakuwa labda kuleta, wanakuwa ring leaders wa kuweza hata kusumbua kanisa. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Lakini tunasahau kwamba sisi ni kiungo muhimu katika mwili wa Kristo, kwa sababu tunamjua Kristo sisi. Tumepata mafundisho mengi nyumbani, tumepelekwa katika makambi, tumelipiwa katika makongamano, tumelipiwa vitu mbalimbali, tumepewa na mavitabu nyumbani. Tulikuwa kama sisi wa zamani, mtakumbuka wa mapike wenzangu wa umri wangu, kulikuwa kuna wale rolls za kujua historia ya Biblia. Lakini hatuna muda. Hatuna muda. Wakina mama pia hatuna muda. Wakina baba hatuna muda, hata kama ni wachungaji. Mimi pale aliposema experience kwamba wachungaji mnakosa nafasi, kwa kweli mimi nashangaa kidogo. Kwa sababu mimi ni jana tu, lakini watoto wangu kesho watafika Dodoma, nitakuwa nao kwa sababu nina shughuli muhimu, watakuja, nitakuwa nao. Kwa sababu nahitaji kuongea nao. Na nakuwa nao kwa jinsi ninavyoweza. Na kujua wako wapi na saa ngapi, na ikiwezekana nampigia video call kujua yuko wapi saa ninapojisikia. Lakini nafanya hivyo kitu kwa upendo sana, kwa ujanja sana. Akiniambia mama kitu fulani gesi imeisha kule nyumbani, kwa mfano kuna mmoja anayesoma masters anamalizia, akiniambia niko nyumbani gesi imeisha, nampigia call namwambia uko wapi, anasema niko jikoni, nampigia call kwa ananionyesha yuko jikoni. Kwa hiyo kidogo inasaidia kunipunguzia hata kunidanganya. Hawezi kunidanganya. Sababu akiniuliza tu kidogo na mimi nakuwa very tricky, najitahidi kuhakikisha kwamba ninafikiria hivi. Ninawajua walimu wa watoto wangu kuanzia shule ya msingi, nawajua kwa majina watoto wangu wote. Na watoto watatu. Waliyesoma St. Mary's mpaka nawajua, mpaka mkuu wa shule najua, mpaka yani zingine najua. Wameenda kusoma shule nyingine najua mpaka walimu wao kwa majina. Mpaka aliyeko UDOM hapa nawajua walimu wake kwa majina hata kabla sijawa mbunge. Anayesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam na wajua tena Osoro ambaye ni msabato mwenzetu namjua, ambaye ni coordinator. Na kwa sababu nafuatilia amekuja darasani, amefanya hivi. Kwa hiyo nakuta mtoto naye anasema aha, na mtoto akija tena naye tunaongea naye sana. Nakumbuka mama alivyokuwa anafanya nyumbani. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyotaka, kwa sababu sisi ni kiungo cha kuweza kuunganisha Kristo na kusali pamoja. Lakini pia sisi tuna uwezo wa kuleta mabadiliko katika kanisa. Yaani unapokuwa PK katika kanisa, mimi nakumbuka nilipohama tu kanisa lingine nikaenda kanisa jingine. Hata kabla sijajitambulisha mwenyewe, tayari walishajua huyu ni PK. Kwa hiyo nashangaa tu mchungaji anasema tunamkaribisha PK. Mimi nikaa naangalia ni nani? Nikajikuta ni mimi. Basi kwa hiyo tunajulikana. Kwa hiyo kama tunajulikana, nafasi yetu ni kubwa sana katika kuibadilisha hata kanisa, katika mambo yote, kutoa ushauri, kuwa sisi ndio wa mfano role models katika zaka, utoaji na sadaka, na kushiriki katika shughuli za kanisa kwa talanta ambazo tumepewa. Sasa hii mimi naita kama ni retreat, tunasemaje kwa Kiswahili, ni kama kuja mahali ambapo mawazo ya wachungaji ya kutuweka tena kama mahali tulikosea tunaanza upya. Nafikiri aliyehubiri ametupa wito, na Tunashukuru kwamba Mungu ni Mungu wa neema. Pale tu ulipojikwaa, unapoanza upya, Mungu anatukubali. Kwa hiyo tunahitaji kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio kubatizwa. Kama tumebatizwa, je, kila mtu anajijua kwenye nafsi yake. Anaishi maisha gani? Kwa sababu mwingine tunawatenga tu watu kwa sababu yule binti amekuwa na mjamzito, sasa ujauzito unaonekana kanisani, basi anatengwa. Fulani alifanya kitu fulani, tunamtenga. Lakini ni mambo mangapi yanayofanyika ambayo hatuyajui? Ni mengi, si ndio? Ni mengi. Kwa hiyo tunahitaji kila siku kuzaliwa upya. Kuna mengine tunatenda kwa kujua, kuna mengine tunatenda kwa kutokujua. Wote, hata mimi kuna wakati mwingine natenda bila kujua. Kwa mfano nakuta kuna vitu vingine sitaki kabisa kujihusisha kwayo. Nakumbuka kusali sana, nakumbuka kushuhudia, sijawahi kuikana imani yangu. Nakumbuka kufunga hasa ninapokuwa na mahitaji yangu. Lakini kuna wakati mwingine hata ninapofanikiwa nasahau kufunga. Nakumbuka wakati nagombea mimi nilikuwa sijawahi kufunga, wachungaji mnisamehe. Mimi nilikuwa nafunga ile ya kufungua jioni. Lakini kuna kipindi nilifunga siku tatu, sikula kabisa. Kabisa. Na sikusikia njaa. Sikusikia njaa. Yaani nilimwambia Mungu naomba, nimefika hapa. Wakati huo nimepita kwenye kura za maoni mkoa wa Dar es Salaam. Sasa nakuja taifa. Nikamwambia Mungu, Zaburi, nimesimama na Biblia yangu na Zaburi ulisema nisiaibike, Mungu usiniaibishe. Siku tatu sikula kabisa. Sasa leo nilivyoambiwa kuongea nikasema ala, lakini nikilisema hili mbona baada ya kupata sikufunga siku tatu kumwambia Mungu asante kula. Naona kwa vile nimelikumbuka hili ni sasa na Petro aliye baada ya jogoo kuwika alikumbuka. Sasa inabidi nikafunge. Yenyewe kutoa sadaka na kushuhudia yenyewe niliyafanya yote, lakini na kuwakumbuka watu na kwenda kufanya mambo mengine yote kuwashukuru nilifanya hilo, lakini la kufunga siku tatu bila kabisa kavu sikufanya, nitakwenda kufanya. Lakini kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kama watoto wa wachungaji katika familia zetu tumefundishwa na wazazi wetu haya mambo ya kusali wakati wote ni wakati wa kusali. Unapotoka popote pale, jamani, tuwakumbushe hata watoto wetu, hata ndugu zetu, hata tushuhudie. Mtu anapoanza kuja kukuletea lolote, ukitaka kumkatisha hata mtu umbea, mimi sitaki huwa umbea, namshukuru Mungu. Sina muda kusikiliza umbea. Counseling ikija, kwa sababu kuna mwingine anakuja kumbe anataka kuletea umbea, lakini anajifanya anatafuta ushauri. Kabla ya kuongea mimi namwambia tupige magoti tuombe. Kabla ya kuongea. Kwa hiyo tunaposali namwambia sasa nakusikiliza. Kwa sababu na hapo nakuwa tumeshajiwekea kinga. Sio tukajitia tunafanya kupeana ushauri, tukaanza kumsengenya mchungaji. Tukaanza kumsengenya shemasi. Tukaanza kufanya au nadhani mnanielewa. Au kumwambia bwana nawe kalipize, kumbe kafanya hivyo. Hapana. Kwa hiyo nakuta mtu anasema mimi nani, mimi yule kanikosea, mimi hatusalimiani, mimi hatufanyi nini. Kwa hiyo namwambia kumbuka tulianza na Bwana, tutamaliza na Bwana. Hatutaweza kusali mara ya mwisho kama huu umeshaweka nia kwamba hutasalimiana naye. Kama umeshaweka nia kwamba hutamsamehe itakuwaje? Jamani, kusamehe ni kugumu. Kuna kusamehe ni kugumu. Mimi nakumbuka niliwahi kumpigia Lekundayo, mchungaji Lekundayo, Dr. Lekundayo simu. Nikamwambia mchungaji, kuna jambo langu moja nimeshindwa kusamehe. Nalisema hadharani kwa sababu najua tu nitamwambia nimelisema. Nikamwambia, akasema Dr. Paulina, kusamehe ni kugumu. Lakini ukiamua unasamehe. Yaani nilikuwa naendesha gari huku naongea na mchungaji, maana nilimpigia simu hakupokea. Baadaye ni muda, sio sasa hivi, ni muda kidogo. Baadaye alipopokea nilikuwa naendesha, nikamwambia mimi nimeshindwa kusamehe. Akanisikiliza akaniambia sio kosa lako, kusamehe ni kugumu. Lakini kwa muda utasamehe. Sijui ndio aliniambia nisamehe. Kile kitu kiliondoka kabisa.
Sikukumbuka tena. Mpaka leo hicho kitu sikujakikumbuka tena. Kwa hiyo kusamehe ni kugumu, lakini unapodhamiria kusamehe na unapokumbuka kwamba kusamehe ni kitu muhimu na ndio kitu ambacho kinaisumbua kanisa. Watu wanapogombana wawili, wale wengine, huyu mmoja anaongeza mwingine, huyu anaongeza mwingine, na sisi PK tunajikuta tumeingia ndani. PK sisi tuwe mediators, sisi tuwe wapatanishi, tuwe katikati, tuwe pale. Tunapokuwa wapatanishi kati ya ndugu na ndugu, tunakuwa tunawaleta watu, sisi wenyewe tunajisogeza karibu na Mungu, na vile vile na sisi tunasogeza kanisa na Mungu. Ndio nafasi zetu. Nafasi zetu sio kuitwa PK, nafasi zetu sio kuimba vizuri, nafasi zetu ndugu zangu sio kuhubiri vizuri, nafasi zetu ni kuonyesha picha ya upendo wa Yesu kwa wanadamu wengine, na wao kuwavuta kwa matendo yetu, sio kwa kusikia. Kama ni kwa kusikia, basi wote wangekuwa wanaweza kufaulu, kwa sababu kama ni kufundisha, tunafundisha, lakini unakuta wakati wa mtihani watu wanafeli, tutende. Lakini kitu kingine ni kujitofautisha na walimwengu. Hili naomba niliseme. Hata kuna wakati hata mimi mwenyewe nilikuwa naishi maisha ya kutokujitofautisha na walimwengu. Kwa kweli nakiri hilo, kwamba kuna wakati kwa kweli unajikuta hivyo unashindwa kujitofautisha. Lakini kuna vitu vingine jamani, unakuta kanisa mpaka linafanana na ulimwengu kabisa. Yaani mpaka sasa wachungaji nao wameamua kukaa kimya. Mimi kwa kweli wakati mwingine nashangaa. Harusi inafungwa vizuri kanisani, ukifika kwenye ukumbi imewekwa. Hata kwangu ilifanyika hivyo, lakini sikuwa nimefurahi, ila sikuwa na jinsi, kwa sababu nilikuwa kuna harusi ya mshiriki ambaye wakati huo mimi nilikuwa katibu, lakini baadaye nilivyoingia kwenye mchakato wa kampeni sikuhudhuria, lakini baadaye siku ya harusi nilienda. Na ile harusi baadaye katika nyimbo zinaimbwa za dini na dini, mimi nikakutana na baba yule aliyekuwa mwenyekiti, nikamwambia nilikuwa katika mchakato wa, lakini nimeshakuwa mbunge tayari. Mara moja akaenda kumwambia DJ, ulipigwa wimbo wa chama. Sasa nikajiuliza, sasa wimbo wa chama hapa una, yani ulipigwa wimbo wa chama, una wimbo gani ule ulikuwa? Si wimbo gani CCM nini nini uliimbwa kule? Watu wakaibuka ukumbi mzima, huwa na wazee wa kanisa na nani. Sasa na mimi mwenyewe na mimi nikaanza tena kucheza pale pale, sikumbuki hata ili. Baadaye nilipotoka nikasema hivi nimefanya nini pale? Mimi nilikwenda tu. Kwa nini? Kwa nini? Sasa tunaingizaje zile nyimbo tena huko kwenye mambo ya sherehe ambayo ni ya kikanisa? Kwa sababu ile ni huduma, ndoa ni huduma kabisa. Lakini hebu tuangalie leo. Tujitahidi. Vijana ambao mmeoa bado mnaolewa, hao ambao mnaolewa, jamani, hata wakati wa ndoa ni huduma. Hebu pia tujiangalie, itofautiane kidogo, hata mavazi yake yatofautiane. Lakini vile vile hata mavazi yetu jamani. Nashukuru leo tumevaa vizuri tukijiangalia. Lakini hebu sasa sijui Dodoma huku kidogo nafuu. Lakini Dar es Salaam basi tena imeshakuwa basi. Watu wanavaa na kile wanavyotaka. Imeshakuwa ndio hivyo. Nadhani wachungaji sijui pale tumeshindwa kabisa. Watu wameshaamua. Ni kweli mimi nimesoma Norway, nimesoma Marekani, nimekwenda kuzunguka katika nchi za Scandinavian. Of course Norway kanisani kwa tunavaa suruali, lakini ilikuwa ni hali ya hewa. Nafikiri Roy utakubaliana na mimi. Kule kuna baridi, sasa huwezi kwenda, huwezi kabisa kutokwenda na nguo kama hii haivaliki. Ni suruali za jinsi tena nzito na makoti. Sasa kule ilikuwa ni tofauti. Na nywele lazima tu tumesoka rasta. Of course nywele hiyo sasa ni challenge kidogo kwenye nywele, mimi sijui sana. Sababu nayo nywele nayo kwa kweli kuwa na kipara wakati wote sijui, lakini pia wakati basi wa ibada tu tunaangalia. Nafikiri leo tuko smart. Kipike tu tunaangalia hata wakati wa ibada. Kama unaona unapendeza basi, lakini wakati mwingine kwa kweli ukuta mtu mwingine sijui hapo wachungaji watanisaidia. Wachungaji, hiyo ndio nimeweka na kadhalika. Hiyo mambo mengine naomba wachungaji mnisaidie. Lakini jamani, maneno yetu, maneno, tuwe na uchaguzi wa maneno. Kwa PK wenzangu, tunapoongea na wenzetu, hebu tuonyeshe tabasamu, tuonyeshe upendo, matumaini. Hebu hata kama umesoma sana, mimi hapa nimeongea, nimesoma, lakini mimi sidhani mimi wakinikamata matraffic kwa sababu huwa Natoka Dar es Salaam usiku kwa sababu ya kuendesha, na naweza kuendesha mwenyewe, kuendesha mwendo, lakini nikisimamishwa na traffic mimi nakunja mikono. Kama ni mdogo naambia mwanangu ujambo, ananiambia sijambo, habari yako? Nzuri. Mama shikamoo, naambia marahaba. Mbona unaendesha spidi? Naambia ah, mwanangu nisamee, mimi hata sikujua ningekutana na wewe hapa. Naomba unisamee, mimi niliona ni usiku, nikaona acha tu niendeshe kwa sababu na nataka niwahi. Lakini oh, mimi ni mbunge. Hata gari yangu sijaweka sijui ile mkono sijui nini. Lakini hiyo sisemi, sio lazima. Naweza kuweka au nisiweke. Lakini muda wangu sijui umekaribisha. Lakini unakuta Mwadventista Msabato, kwa sababu umesoma, unataka watu wajue umesoma, unataka uweke na Mavingereza, uweke nini kwa na hivi. Kumbukeni tumesoma kwa zaka na sadaka za waumini. Tunatakiwa tuzirudishe kwa kuwa na lugha ya unyenyekevu, lugha ya upendo, lugha ya faraja, lugha ya kujishusha, lugha ya kutoa, lugha ya kushukuru unapopokea. Hata kama ni kitu kidogo, nashukuru sana. Jamani, nawashukuruni leo waliolipia chakula. Mimi leo sijalipa chakula, nimeshukuru sana. Jamani, kwa kweli tu sio kuna wa PK sasa. Mimi ninawajua wanapenda sana yani, sasa ile inawaweka watu kwenye hali ya chini. Kama ni mazingira kweli yanakuhitaji uongee Kiingereza, ongea Kiingereza kweli kweli. Of course unaweza kuweka maneno kama haya machache machache, hayana maneno. Lakini sio eti mko nje unataka kujionyesha kwamba wewe ni nini. Wewe ndio unayeongea katika group. PK, tuonyeshe kujishusha mpaka watu waseme aha, kumbe kweli. Kila mtu atamani kuwa mtoto wa mchungaji. Aseme aha, na uwe na marafiki. Na jambo la mwisho, tutoe sadaka na zaka. Tuwe mfano wa kutoa zaka na sadaka. Tunapopata kazi. Sasa mjini mnaniambia wewe mheshimiwa, wako bahati mbaya na mshahara wetu mnaujua. Unachokifanya ukiona mshahara wako ni mkubwa utaingia kwenye ongea na mtunza hazina, mshahara wako ukatwe juu kwa juu. Huko uone. Kwa hiyo zaka inakatwa huko. Mimi niko naruka, unakatwa zaka. Ukishakatwa huko wewe upati shida. Sawa? Kwa hiyo yale mabasha basha unakuwa uko salama. Na hili unalisema, kwa hiyo na watu wengi wataiga. Watoto wanaokuwa watakapoajiriwa watasema, kama nakatwa kodi na zaka natakiwa ikatwe. Sasa sadaka utapangilia mwenyewe na michango mingine ya kanisa. Lakini jambo lingine sasa ambalo nilishatangulia kusema, jamani, tukumbuke kufunga na kuomba. Unapokuwa unafanikiwa, shukuru kila wakati, shukuru Mungu. Mungu anatujua na Mungu ana makusudi mema tu na kila mtu. Tusiharibu makusudi ya Mungu alafu tukaanza kulia, kwa nini Mungu imekuwa hivi? Kwa nini Mungu imekuwa hivi? Kila mtu Mungu amemwandalia wakati wake. Biblia inatuambia kila wakati na nini? Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Ili tusimsahau Mungu, tusijione kwamba sisi PK wakati wote ni watu wa kufanikiwa tu. Ni watu kila kitu kitaka unapata. Ukituma interview kama unasoma chuo kikuu wewe sio kupata sapu. Ukipata sapu, mimi hata mwanangu alipata sapu 2 juzi. Kaambia mwanangu utasapu tu, hamna tatizo. Tukaomba, tukafanya nini, akasapu, tukakapita. Akasema lakini mama, mimi mbona nilipata GPA ya 4 degree ya kwanza? Nikamwambia kuna kosa ulilolifanya, tusali utapita. Kwa hiyo kufunga na kuomba ndio siri ya mafanikio. Hapa ni kama kusema tu kwamba tuna recap ya mambo ambayo tunayajua. Namalizia kwa kusema nimeshayasema mambo matatu, naomba tusiyasahau. Jambo la kwanza ni kusamehe. Kusamehe ni dawa nzuri sana katika maisha. Pressure, anatakaye sema mambo ya afya najua ataliongelea haya mapresha, visukari, sijui hata corona, corona ni hayo magonjwa ya cardiovascular problems yanaletwa na kutokusamehe. Kutokusamehe kunaumiza moyo, kunatoa adrenaline kutoka kwenye ubongo, kuna kuumiza mpaka mapafu yake yanashindwa kupumua vizuri.
Sasa magonjwa yakikukuta hapo, pressure unayo, sukari unayo. Wewe ukikosea tamka kusamehe. Alafu baada ya hapo endelea kusikiliza muziki yako. Sahau, utaona tumeshasahau. Iwe kosa la aina gani, tusamehe. La pili, tuonyeshe upendo. Hii na summarize niliyoyaongea. Tuonyeshe upendo. Usitegemee PK kupendwa. Kupendwa ni kwa zungu tunaita ni very subjective. Wewe penda. Yesu alitupenda kwanza. Wakati sisi hata hatujampenda. Yeye alituonyesha upendo. Yeye alisamehe. PK ujumbe nao sema ambao na mimi huo sasa nimeamua kuishi kwa hayo ni kuonyesha upendo, kusamehe na kujishusha. Wewe jishushe tu. Sasa mimi nimekuja kwa kweli, nimeambiwa hapa mheshimiwa, mmenifurahia na nini. Lakini mimi hata kama msingeniambia ni mheshimiwa wala ningekuwa sina matatizo. Lakini sasa kuniambia mheshimiwa pia kwangu kunanifanya nizidi kujiuliza zaidi zaidi. Kunisema ni mheshimiwa ni dokta kunanisogeza karibu na Yesu zaidi ili nisije nikaingiwa na kiburi. Na kwa kusema hayo, mimi naomba kusema ya kwamba siku nyingine tutakayokutana, Mungu akitujalia, nitakuwa nimeandaa presentation, nafikiri itakuwa nzuri sana. Nimejitahidi kubalance ili nisiongee mambo ya siasa sana na mambo ya kule Muhimbili sana. Nashukuru sana kwa mlionipa nafasi ya kuongea. Nadhani nimezidisha muda. Mungu atubariki sana PKs. Mpaka tutakapoonana tena, tuendelee kuwa mfano ili kama hatuwezi kukutana hapa tukutane mbinguni. Liwe ni lengo letu. Mungu atubariki sana.